Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Alhamis Disemba 19 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa kutokea katika mkoa wa Kigoma, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga wakiwa wamecheza michezo 9, wakiwa wamecheza michezo 11 Young Africans, basi kwa upande mwingine wamepoteza michezo miwili na kushinda michezo 9. Yanga wamefunga mabao 16 na wao kuruhusu mabao 4 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Sports Club wanakwenda kucheza na Mashujaa Football Club ambao wapo katika nafasi ya 7. Mashujaa wakiwa wamecheza michezo 14, wameshinda michezo 4 pekee, wakitoa sare michezo 7 na kupoteza michezo 3. Mashujaa wamefunga mabao 11 na kuruhusu mabao 8 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Head to head, klabu ya soka ya Yanga na Mashujaa wamekutana mara mbili. Katika michezo ya mara mbili ambayo Yanga na Mashujaa wamekutana, basi Yanga Sports Club ameshinda mara zote mbili katika historia mara baada ya kukutana katika michezo miwili. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiombea klabu ya soka Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sead Ramovic ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Abubakar Komen. Eneo la fullback namba 2 ni Yao Otoula Kwas, fullback namba 3 Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 akienda kuanza Dickson Job the Shark Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalidi Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya bas, na mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua, profesa huyu wa mpira, miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu. Lakini eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia aka Mbappe wa Kongo. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club kinachotarajiwa kushuka dimbani kwenda kucheza na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho Yanga wanakwenda kuanza nacho? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans kienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.